Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Watu wasiofahamika wamevamia mkutano wa wanachama wa chama cha wananchi CUF wanaomuunga mkono katibu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad, mkutano ulioandaliwa na viongozi wa wilaya na kusababisha vurugu zilizopelekea baadhi ya waandishi wa habari kuumia vibaya kutokana na vurugu hizo. Watu hao ambao wanadaiwa kuvaa vitambaa vyeusi usoni huku wakiwa wameshika silaha za moto walikuwa na lengo la kuzuia mkutano kati ya viongozi hao na waandishi wa habari usifanyike, ambapo katika vurugu hizo mtu mmoja alijeruhiwa vibaya na kuchukuliwa na askari wa jeshi la polisi.
Tumejitahidi kupambana nao, kama mimi unavyoniona, wameniumiza, nimepambana nao vizuri sana na wameharibu vitu vyetu, lakini pia wametupola vitu vyetu. Wamenipola mimi tablet yangu na wamechukua na simu moja, wamechukua na pochi yangu ina 800,000.
Tulikuwa kuna assignment hapa ya watu wa CUF wilaya ya Kinondoni, wakawa wanataka kutoa taarifa ambazo zinashutumu upande mwingine wa Maalim wa Lipumba. Sasa wakati wanatoa taarifa wameanza kuongea kama dakika 10, wakavamia watu ambao wamevaa mask usoni nyeusi. Walivyovamia wale watu wakaingia wa kwanza, wa pili, wakaanza kwa chapa kwa mikanda wale wa viongozi wa wilaya ya Kinondoni CUF walikuwa wanazungumza pale. Baada ya kuwachapa wengine wakaongezeka wakawa kama wanne hivi. Walivyotimia wanne, wewe mmoja baada ya kuona hawa wanao wachapa wanataka kupambana nao, wakatoa silaha bastola wakaionyeshia hivi, huku wengine wakiwa wanaendelea kuingia ndani. Baada ya kuona bastola, tukakimbia kutoka nje. Tumepita mlango wa nyuma ndo nikateleza nikaanguka nikapasuka hapa kwenye mkono.
Sasa baada hapo nikamwambia meneja hali halisi niliwaona, walikuwa sio wana ambao wa siasa kama ni mabaunza hivi. Sasa meneja alivyoona ngoja nikawafuatia huko juu kwa sababu akatoa ishapanda juu. Sasa baada ya dakika mbili tu tukaanza kusikia vurumai huko juu, kupigana vikumbo na waandishi wa habari, mpaka habari ikaendelea mpaka huku kwa wananchi na kuwaitia wezi wezi.
Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Tume ya Sayansi na Teknolojia nchini Tanzania COSTECH imesema katika mwaka wa fedha 2017-2018 itahakikisha inatenga fedha zitakazosaidia kufanyika kwa utafiti katika teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kwa lengo la kubaini hali ya usalama iliyopo katika teknolojia hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa COSTECH Dr. Hassan Mshinda amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano ulioshirikisha pia kampuni ya Kitanzania inayofanya utafiti wa usalama wa mitandao nchini ya AARSC.
Tuna taasisi zaidi ya 10 zinashughulika na utafiti wa kilimo. Kuna taasisi zaidi ya 7 zinafanya utafiti katika masuala ya afya. Hatuna bado taasisi hata moja ambayo ina yenyewe imejikita katika utafiti wa swala la TEHAMA. Kwa hivyo tuna haja ya kufikiri hilo, na hilo jambo ambalo tunaweza kufikiria aidha iwe ni sehemu ya university au ni university moja ambayo tunaweza tukasema kwamba hapa tuweze kujikita sasa tuanze kufanya utafiti.
Tutaona katika moja ya onyesho letu hapa ni kwamba tutaonyesha udhaifu uliopo katika mfumo wa GSM. Mfumo mzima wa GSM, jinsi ambavyo mtu anaweza akaufanyia manipulation na kuingilia kitu ambacho tunawasiliana.
Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Asasi isiyo ya kiserikali ya Seed Tourism nchini Tanzania imeanza kampeni ya utoaji elimu ya vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini kwa lengo la Watanzania hasa wanafunzi wa vyuo vikuu na wale wa shule za msingi na sekondari kutembelea na kuongeza pato kwa serikali. Akizungumza wakati wa utoaji wa elimu kwa wanafunzi wa chuo cha maji leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa asasi hiyo Bwana Mustafa Mkwama amesema elimu juu ya utalii ikiwa ni endelevu kwa wanafunzi itasaidia kuwavutia kwenda kutembelea maeneo hayo.
Kwa sisi kama sisi tuko hapa leo kutoa elimu kwa na vijana wenzetu kujua namna utalii unaopaswa kuweza kuabudiwa na kuthaminiwa ili kukuza pato la taifa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama kurasa hapo kesho.
Na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.